Mawaidha kwa viongozi watarajiwa mwaka 2022 na Phyllis Wambui. Mbele yenu ni mwanafunzi kutoka shule Olmanyata. Ni karirio natanguliza, sikiza basi uelewe, nayo nena uyaelewe na uyatilie maanani. Sinione mimi binti mdogo, mengi sana nitakufunza. Kiongozi huchaguliwa na bismillahi jaria. Ukishindwa basi na ujue zamu yako haijafika. Mola basi takuandalia miaka mingine ijayo. Ukishindwa ushindike, vurugu basi usilete. Ukishindwa usiseme kura basi zimeibwa, maandamano ukaanza kurudisha nyuma Kenya. Mnaturudisha tutokako badala kutufikisha tuendako. Ukishindwa ushindike, vurugu basi usilete. Mhm. Ehe, ninachonena ni ukweli na nadhani basi waelewa. Mwananchi mzalendo, ninadhani sikizo basi meritega. Chagua kiongozi akujalie na ayajalie maslahi yako. Ukishindwa ushindike, vurugu basi usilete. Kiongozi nawe kichaguliwa, majukumu yako yaelewe, usije kajistarehe mno kasahau ni za wananchi ya? Ninakuomba ukicheza utajipata nje ya mchezo. Ukishindwa ushindike, vurugu basi usilete. Viongozi watarajiwa wengi mno Kenya yetu wamefika asilimia 90 kwa 100, lakini wacha nikujuze kibwagizo cha tiririka. Ukishindwa ushindike, vurugu basi usilete. Ninawaomba viongozi myasikize mawaidha ya bii mdogo. Ninadhani mwaelewa, wananchi wamechoka. Kila uchaguzi ufanyikao vurugu, vurugu, vurugu gani hizi? Ukishindwa ushindike, vurugu basi usilete. Naam, ni dhahiri shairi nilisemalo sio la kukuburudisha tu. Kiongozi mzuri ni yule awajibikaye wananchi, anayeileta amani, ushirikiano na upendo wa makabila yote humu Kenya. Zamu yako, zamu yangu, Kenya yetu kuinua. Sisi sote, sisi sote tushikaneni, tuondoe ukabila nchini Kenya. Ah, haya yote kiyafanya nchi yetu itaendelea. Mm, ah, haya yote kia